Yo, narudi Songea o.
Narudi nyumbani, narudi Songea, narudi Peramiho. Ni maneno yanayonifikirisha sana pindi nisikiapo wimbo ambao marehemu Dr. Remmy Ongala alipotuliza kichwa chake chenye rasta nyeusi na kumwaga cheche za kwa nini anaamua kurudi nyumbani. Kiu ya kutaka kufika kwenye pango kubwa ambalo chifu wa kabila hili kubwa la Wangoni lilinilazimu kutembea kilomita 5 toka Songea mjini mpaka kwenye mlima huu wa Chandamali. Ndugu Baltazari Nyamusia, mhifadhi toka makumbusho ya kumbukumbu ya vita vya Majimaji, na mzee Juma Mamkweve toka Baraza la Mila na Desturi mkoa wa Ruvuma, wanatufunulia chungu ili tuyaone ya ndani.
Hapa tupo maeneo ya mwanzo tu wa kupanda mlima Chandamali, ni kilomita 5 kutoka Songea mjini. Maeneo haya yamehifadhiwa, ni msitu, lakini pia kuna pango kubwa ambalo tunaenda kuliona. Ili pango awali lilikuwa likitumika kwa maana ya Songea Mbano ambaye alikuwa nduna wa Ngoni, alikuwa akitumia yeye kushiriki na wapiganaji wenzake kufanyia mazoezi na kufanya vikao vyao. Lakini pia ili pango ni mahala ambapo limekuwa likitumika kwa matambiko mbalimbali ya Wangoni wa mkoa wa Ruvuma, lakini na watu wengine wote ambao wanahitaji kuja kupata huduma hizo. Kwa hiyo kuna waganga wa kienyeji wa tiba za asili mara nyingi wanakuja huku, lakini wakipata kibali kutoka kwa watu ambao wanahusika na watu wa mila na desturi. Miti mingi unaiona hii ni miti ya asili. Kwa hiyo miti ya original inaitwa mihoro. Hata pale tunapokwenda kwenye pango kuna mti mkubwa sana ambao ni mhoro, ambao chini yake kuna pango ambalo unaonekana limetengenezwa kama nyumba. Kwa hiyo kuanzia hapa ni kama kilomita 1 tu kufika maeneo ambako ndiko liko hilo pango la kihistoria. Lina maana kubwa sana na linatumika mpaka sasa. Watu wa tiba za asili wanakuja kufanya matambiko yao huku. Kama kunakuwa na shida ya mvua, kuna shida ya chakula, basi wanaomba mizimu yao waweze kufanyiwa kila ambacho wanakihitaji kulingana na imani yao. Tuko njiani tunaelekea mlima Chandamali ambako ni mahala mababu zetu hasa wakati wa vita ya Majimaji walikuwa wakilitumia pango hilo kwa ajili ya kujihifadhi, lakini pia kufanya mazoezi. Lakini mara tu baada ya vita ili pango liliendelea kutumika kwa maana ya kuhifadhi hizi mila na desturi za watu wa mkoa wa Ruvuma kwa kwenda kufanya matambiko mbalimbali. Miti mingi unayoiona hapa, hii miti mingi ni dawa na ni miti ya asili. Na unaona huu kama umehifadhiwa, yani unaona kabisa miti haijakatwa.
Kwa hiyo imeota yenyewe hii.
Hii imeota yenyewe.
Na huwa mnaruhusu labda watafiti wa kugundua dawa kuja kufanya utafiti huku, ama kwa sababu iko kwenye kambi ya jeshi basi ni shida kuingia?
Lakini ni shida kidogo, lakini wakifuata taratibu wanafika. Mara nyingi wanafika wakishapata kibali kwamba wanapita maeneo ya makumbusho pale, kwa sababu makumbusho pale tuko connected na tunahusiana kwa kiasi kikubwa na hapa. Basi tuna wataarifu tu watu wa jeshini, na jeshini wanatoa ruhusa kama ambayo imetolewa leo, basi tunakuja kufanya hicho ambacho tunaendelea kukifanya. Kwa hiyo miti mingi ni ya asili, na miaka 10 iliyopita kulikuwa na uharibifu. Kwa hiyo baadaye jeshi ndio wakaona kwamba ili paendelee kuhifadhiwa lazima kuwe na makatazo ya kuja huku kukata mti. Kwa hiyo unaona sasa hivi hii miti imekuwa ni kama miaka 15 sasa imeachwa hivi. Zamani ilikuwa ni miti mikubwa, ndio maana unaona midogo midogo, lakini zamani ilikuwa ile miti mikubwa ilikatwa yote kwa ajili ya mkaa.
Hapa tupo kituo cha awali ambacho kama watu wanakuja kufanya matambiko yao wanakuja kuanzia hapa, kama ni chakula wanakuja kutoa sadaka. Kwa hiyo chakula hiki kitapikwa hapa wakiongozwa na watu ambao wamekuja nao, kama ni waganga wa tiba za asili, wanafanya matambiko yao hapa. Wakimaliza wanaelekea kwenye chumba kingine ambacho sasa kule ni kwenda kwenye maombi. Hapo wanaandaa chakula, lakini chumba cha maombi ni kwenye hilo pango ambalo liko mkono wangu wa kushoto.
Na labda kwa uzoefu wako, vyakula gani ambavyo vinapikwa hapa? Ni vyakula vya kawaida ama ni vyakula maalum kwa ajili ya maombi ya tiba na mitambiko?
Hapa ni chakula maalum. Kama wameamua kupika ugali wa ulezi, watapika ugali wa ulezi. Kama wataamua kupika ugali wa mtama, watapika ugali wa mtama. Kwa sababu matambiko haya pia yanaendana na wanyama. Wanaweza kusema kwamba tambiko letu tunalifanya kwa kuku mweusi, au tunalifanya kwa mbuzi mweusi, au kwa kuku mweupe. Kwa sababu matambiko kama kuku mweupe wanataka kuleta baraka, lakini kama kuku mweusi na mbuzi mweusi pia ni baraka, lakini kwamba kunakuwa na masharti kwamba lazima kitu gani kifanyike.
Kwa wanaondoa mikosi, wanaleta baraka.
Wanaondoa mikosi, wanaleta baraka.
Kwa ile mbuzi mweusi labda ndo mikosi inaondolewa, tunaleta baraka.
Wanaleta baraka. Kwa hiyo wakiandaa hiki chakula, basi kama kuna mgonjwa amekuja hapa, wanampigia tunguli zao hapa. Kuna kitu wanakiita kwamba wanaamsha yale mashetani, wanaitoa kwa upande huu, lakini kama kuna shida basi inaondoka maeneo haya. Kwa hiyo maeneo haya tumehifadhi sisi kama watu wa makumbusho ya taifa, lakini kupitia watu wa maliasili na utalii, yamekuwa maeneo ya kuhifadhi uoto wa asili, lakini pia kuhifadhi historia ambayo imebeba huu mlima, Mlima Chandamali, ambavyo nitaenda kuelezea sababu kubwa ya kuwa mlima, kilichokuwa kifanyika mlima Chandamali wakati huo, lakini baada ya vita ya Majimaji nini kimeendelea kufanyika.
Na hili jiwe lilikuwepo, labda uwepo wake hili jiwe imetokeaje? Lilikuwa ni la asili ama lilidondoka sehemu ama ilikuwaje?
Ili jiwe kama alivyo mawe mengi, unakuta kwamba kama matokeo ya volkano, kwamba linaweza likatokea volkano inavyolipuka, mawe kama haya yanatokea. Ndio kama ukienda kule kama mlima lile jiwe Mbuji, nalo lilitokea kwa namna hiyo. Kwa hili jiwe zamani ulikuwa ni msitu mkubwa sana, hata hili jiwe lilikuwa lionekani. Hili jiwe lote tunaliona upande wetu wa kushoto lilikuwa lionekani. Lakini sasa baada ya matumizi ya binadamu kukata miti na kufanya mambo mengine, mpaka pamekuwa wazi. Zamani hapo kote palikuwa pamefunikwa. Hii yote ni sebule ambayo hata ukiangalia kuna moshi moshi na vitu vingine. Kwa hiyo huku wanakuja kuleta udi, ubani, na hatujapata bahati tu ya kuona ubani, lakini unaona kuna vikaratasi vya udi hivyo. Kwa hiyo wanakuja huku wanafanya matambiko wakiomba. Wakishamaliza kuomba, basi yule kiongozi wao ambaye atakuwa ameongozana na hao watu wakuja kufanya mila na desturi ataingia kwenye chumba kiko kule juu. Tutaenda upande wa pili kwa sababu hapo hatuwezi kupita. Tutaenda kule tutapaona kuna chumba ambacho sasa hata Songea Mbano alikuwa akijificha mwenyewe.
Sasa kwa sasa hivi labda mitambiko inayofanyika hapa imepata baraka na mamlaka husika na bado ina nguvu kama zamani wakati wa enzi ya chief
Matambiko kulingana na simulizi ambazo tunazo na kulingana na watu wa tiba za asili ambao angalau tunaoshirikiana nao katika masuala ya matamasha na nini, wanasema taratibu hizi bado zinafanya kazi sana. Kwa hiyo wakija katika huu mlima wanaamini matatizo yao yote yatakuwa yameondolewa. Kama kuna shida yoyote kwamba labda chakula hakipatikani, hakuna mvua, wakija kuomba hapa wanaamini mzimu wa Songea Mbano basi bado unaishi kwa sababu ni roho, ni spirit, wanaweza kufanikiwa. Kama unavyoona hiki chumba wakati huo kabla hakijakuwa na matumizi ambayo yanafanyika sasa, kulikuwa kumezingwa kote huko. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya chumba cha Nduna Songea Mbano akifanya mikutano katika eneo hili. Ili eneo ni kubwa, linatosha takriban watu kama 20 hapa maeneo.
hapa maeneo haya. Kwa hiyo inawezekana ni baraza lake la mawaziri
Ilikuwa ni baraza lake, anakutana hapa, anafanya mbinu taratibu zake za kivita, anapanga mipango ya kwenda kukabiliana na wakoloni wa Kijerumani, majeshi ya wakoloni. Na hapa ilikuwa ni site nzuri kwa sababu kama akikaa huku juu anaweza kuona hata mbali kidogo.
mji. Maana kule kuna nyumba zinaonekana
Ukipanda juu kabisa utaona kabisa. Kwa hiyo hapo unaweza kuona kwa mbali, hata wakati wao walikuwa watumii binocular hivyo ni mbali, lakini wao walikuwa wakielewa kabisa hata mkoloni, jeshi la mkoloni likifika kwa mbali unaweza kuliona. Kwa hiyo baada ya kuwa wamemaliza mkutano wao hapa, yeye alikuwa na chumba chake kiko pande ukivuka tu hapa. Kwa hiyo alikuwa akitoka hapa, kwa sababu kote palikuwa pamezingwa. Kwa hiyo anapandia hapo, anaingia upande wa pili. Kama tutabahatika, kwa sababu huwa kuna nyuki, kama hakuna nyuki basi tunaweza tukapita tu tukaenda upande wa pili.
Mtangazaji
Tumeambiwa hawaumi, hawaumi.
hawaumi.
Ya, kwa sababu mhusika mwingine ni Bwana Namkweve, yeye yuko katika kikosi cha Brigedi ya Kusini, naye ni mhifadhi katika haya maeneo na pia ni mzee wa Baraza la Mila na Desturi.
Mtazamaji wa ITV, kipindi cha Chetu ni Chetu mara nyingi huwa kinaibua na kinajaribu kuenzi mila na desturi na tamaduni zetu pia, na ndio maana tunajaribu kutazama mambo ya kiuchumi, mambo ya kiuwekezaji, mambo ya kisiasa, lakini mipango ya mkoa, halikadhalika jando, unyago, vivutio vya utalii na vyote ambavyo tunaamini Watanzania hawajapata fursa ya kuweza kuvijua, hata wana Ruvuma wenyewe. Ndio maana ndani ya kipindi hiki cha Chetu ni Chetu huwa pia tunaonyesha tamaduni zetu. Tunasema mdharau kwao siku zote ni mtumwa, vya kwetu siku zote vinabaki kuwa vyetu. Kwa nini tunaletewa vya kwao tukaviacha vya kwetu? Ndio maana tunadadisi mila na desturi za wahusika wenyewe. Tunapata historia ya vita vya Majimaji, lakini chifu wa Wangoni ambaye tukipatika tutamuona pia, lakini hapa Baltazar anatulishe mazuri ya eneo hili.
Ndio
Baki nasi, tutatembea bado tuko Ruvuma, tutatembea kila eneo. Umeniambia huku kuna nyuki lakini hawaumi, na mimi sipendi kujaribu vitu kama hivyo.
ya tunaweza tukapita. Ya, basi mimi ngoja nianze kupita, wewe utanifuata.
Hapa
Nisipoumwa basi na wewe utaumwa.
kunapitika hapa. Basi twende, inabidi maji uyavulie nguo, na ukitaka kuyoga inabidi uyavulie nguo.
Ipana pitika.
Inabidi twende tu, sina namna, lakini lazima atangulie mwenyewe ili akikumbana na nyuki kelele zake zitamfanya mimi nigeuze. Sasa hapa inabidi upite kwa kuscroll.
Kwa kuscroll.
Kwa mwenyewe chifu yuko anapita hapa.
Anapita hapo.
Bwana. Kwa huko ndo anakuja kwenye chumba chake sasa.
Huko kwenye chumba chake. Tumebahatika tujawakuta nyuki. Sasa hapa huu mti unaoona mkubwa huu, zamani ulikuwa uko karibu sana na hili jiwe. Sasa kwa sababu ya matabia nchi kwamba mti unakuwa, basi hata mwanya unazidi kuongezeka. Lakini wakati huo Songea Mbano akitoka hapo anaingia kwenye chumba chake hapo ambacho kinabeba watu kama watu watano.
Hapa.
Hapo sio hapa, hapa hivi. Unaweza ukapitia hapa, lakini ili unaona jiwe jingine kubwa ni kama vile limezuia, lakini unapitia hapa hivi.
Kuna mzee unasema ulimtambulisha, nani anaitwa?
Huyu anaitwa Namkweve,
Namkweve, hebu Namkweve njoo hapa. Huyu ni mjeshi huyu.
huyu ni mjeshi.
Huyu mjeshi, huyu ni ulisema bwana mzee wa baraza la mila na desturi za hapa.
Lakini pia ni mzee wa Baraza la Mila wa mkoa wa Ruvuma. Ndio.
Bwana sasa huyu bwana asema ndani ndio mwenyewe mwamba alikopo ana nini?
Ni kweli.
Alikuwa anapitaje pale?
Hapa mlango wa kuingilia ni huu hapa.
Hebu tuonyeshe. Mtazamaji, huyu ni mwenyeji wa hapa baraza la mila la wazee, na humo ndani kuna nyuki, tuliambiwa kuna nyuki lakini hawaumi. Na huyu ndo alisema hawaumi. Sasa ngoja tuone mwenyewe.
Huu ndio mlango wa kuingilia.
Mlango wa kuingilia Chifu Songea.
Chifu Songea. Ndio unasongea. Kwa anaingia anajificha. Pengine mimi naweza nikaingia hapa mtatokea huko. Naingia. Twende, twende, twende.
Anachosema ni mlango wa kuingia, naingia kwa chifu mwenyewe, Chifu Songea.
Alafu atatoka.
Alafu atatokea eneo lile. Huyu bwana yeye ni mjeshi lakini pia yuko kwenye baraza la wazee la mila na desturi.
La mila na desturi la mkoa wa Ruvuma.
Na ukiona kuna nyuki nyuki wanaruka pembeni wachache wachache. Au kama ukiangalia nyuki wanatangulia na mwenyewe anatoka hapo. Naam. Hiyo vitu vingine bwana Baltazari waruhusu wenyewe hao.
Ni wenyewe ni sahi wanamfuata.
Si umeona nyuki wanamfuata hapo. Lakini hamna shida, hajafanyia chochote.
Hawajamfanyia chochote.
Hapo ndipo alikuwa anajificha, ndio unasongea. Na waganga wote katika mkoa wa Ruvuma lazima waingie hapo na tambiko lao lazima wafanyie hapo.
Kwa hiyo pamoja na kikipikwa chakula pale,
Wanakula.
wanakula, wanakuja hapo tulipopenya sisi hapo,
Ndio.
Wanaomba,
wanapiga maombi, wanatoka wanaingia humo, kuna tambiko
Ndio. Wanaingia. Ndio.
wanaendelea na maombi.
jingine, maombi mengine, alafu wakitoka kwa dawa hapa.
Ndio, wanaomba. Wanakuja kupata dawa hapa. Ndio.
Ndio sasa hivi kinafanyika hivi.
Ndio, hata sasa hivi waganga wote wa jadi wanafanya hivi.
Kwa mimi nikija hapa kivyangu vyangu, manake nitawaacha wapiga picha hawa, nitakuja kivyangu vyangu na maombi yangu.
Ndio. Ndio.
Nikija kivyangu vyangu itabidi nipenye pale.
Kwa peke yako hayo unaweza kupata na balaa lote likakuta.
Sinakuja na mganga?
Na mganga lazima utapelekwa pale.
Nakuja na mganga. Nataka
Kija na mganga,
Utapelekwa pale.
tuweke mambo.
kija na mganga shwari
Nikirudi Dar es Salaam mambo yangu.
Shwari yamenyoka.
yamenyoka.
Uteuzi huo.
Unajua kitu ni imani
Wale wanaoteuliwa wajagi.
Na mimi kwa kuthibitishia, mwaka 2005 nilimkuta mama mmoja kutoka Zanzibar, mganga. Sababu wanapokuja hapa lazima wapitie pale jeshini. Na wakija pale lazima mimi niwepo. Sasa nimekuja hapa, yule mama yule sasa mimi natoka Zanzibar. Kwa nini umetoka Zanzibar kuja hapa Songea? Akaniambia mimi nina jini wa Nduna Songea. Kwa hiyo kwa Zanzibar natibu kwa kutumia mizimu ya Songea.
ya Songea.
Kwa hiyo kila mwaka lazima nije kutoa tambiko hapa. Kutoka Zanzibar, Pemba kabisa.
Sasa hicho kitu kimenikumbusha wakati tunafanya tamasha, tunaadhimisha tamasha la Majimaji. Kuna mtu mmoja ametoka Kahama, Shinyanga, anasema ameambiwa aje hapa leo kutakuwa na shughuli, kwamba shughuli zake zinaweza zikakamilika hapa kwenye hili tamasha, kwamba yeye ni mtu wa Nyasa, lakini amekuja hapa, kuna machifu amekutanika, basi mambo yake yanaweza kuwa mazuri. Na kweli mimi nilimchukua huyo mtu alivyonieleza, maana alielekezwa kwamba hebu muone fulani, akaniona. Ambia mimi sina huo uwezo. Nikamwona mzee mmoja, wamekaa naye kama siku tatu, ameenda Nyasa, amekamilisha mambo yake, ameondoka. Lakini anasema kwamba alikuwa anaambiwa kwamba nenda Songea, kwamba anaambiwa na mizimu ndoto kwamba nenda Songea.
Anaambiwa na nani? Ni ndoto, mizimu.
Na kweli yule mzee jana akaniambia kwamba yule mtu nimsafirisha na mambo yake, ameenda Nyasa, amerudi. Kwa hiyo hivi vitu vipo.
Kwenye baraza lenu la mila za wazee na desturi huwa mnaamini kwenye lipi?
Sisi kwanza tunaamini mizimu ipo.
Mizimu ipo na matukio yapo na matokeo yapo.
Matukio yapo na matokeo yapo.
Mfano lipi ambalo mmelifanya kwenye eneo hili la Ruvuma, labda kulikuwa na shida fulani, labda mvua, jua, chochote na kikafanikiwa?
Mimi nimeshuhudia timu ya Majimaji. Timu ya Majimaji 2018, 2016 walihitaji kutaka kutamka daraja. Wamebakiwa na 16.
2000
16
Kukabakiwa na mechi 4. Sasa wakaona sasa warudi kwa wazee kuja kulia. Wakaja kwenye tambiko, wakaelezwa watafute mbuzi mweusi. Tukamchukua mbuzi mweusi tukaja naye hapa, tukafanya tambiko, tukakaa hapo chini na viongozi tu na pamoja na chifu nani mzee Mbano Songea,
Na wachezaji wote au viongozi?
Mbano Yusufu Yasini Mbano.
Yasini Mbano, tukaja naye hapa. Kweli tuliomba timu yetu isidondoke, wewe ni babu yetu ndio unayetusaidia sisi kutulinda katika mji huu. Ni kweli siku ile walishinda magoli 4. Na mechi ile katika mechi ile 4 na mechi zingine zote walishinda na wakapanda daraja.
Mechi katika mechi 4 hiyo wakaanza kwanza 4.
Hiyo nimethibitisha mwenyewe.
Bwana, sasa hii siri yako. Simba na Yanga wanakujaga hapa.
Sijawahi kuwaona.
Acha hizo bwana.
Unajua kwa nini?
Yule mzee wa hivi aje hapa?
Ngoja basi, kwa nini?
Usije kuwa unaogopa sababu timu kubwa.
Hapana, hapana, hapana. Kwa nini? Hapa pana timu ya Majimaji. Wanapokuja kucheza na timu ya Majimaji, wale sisi ni maadui zetu. Kwa hiyo hatuwezi kuwakaribisha waje hapa.
Mfano wameleta mechi yao hapa, alafu wacheze na timu ya hapa.
Hapa hawezi, hapa hii sijawahi kuona hicho kitu.
Haruhusiwi. Turudi tutafakari mara mbili, turudishe utamaduni na mila zetu. Batazari, ulisema kwamba hapa na ndugu yangu kamanda, hapa ndo eneo
Hili ni eneo ni kama vile uko kwa daktari, umeshapewa prescription kwamba daktari amekuandikia dawa, sasa linatumika.
kwa mpaka sasa hivi linatumika. Sio mbaya lakini kukaa sasa hivi. Si hamna mila, hawapo wazee hapa.
Ya, sio mbaya, hakuna mila. Ya. Kwa hiyo hapo unakuja kunyoshwa dawa. Kwa hiyo watu wanakutanika hapa, wale wagonjwa ambao wamekuja kuombewa na kufanya matambiko yao, mizimu imeshakubali, wamekwenda maeneo yote kule tulikopita, pale ambako kuna uwanja wa watu 20 kukaa, lakini ule uwanja ambako kiongozi ameingia kule na kutoka, wanakuja hapa sasa, wametaka kumaliza sherehe, wanaanza kupewa dawa na masharti ya kutumia hizo dawa. Kwa hiyo unakuta wamekaa hapa. Hatujapata bahati tu ya kukutana na hawa waganga wa jadi, lakini hapa huwa wanajazana wengi.
Sana.
Unaweza kukuta kwamba waganga labda wa mkoa wa Ruvuma wamekuja kwa ajili ya hiyo shughuli, na shughuli pevu, wamechinja mbuzi wao huko, kuku na vyakula ambavyo ni vya kimila. Kwa hiyo hawa wadudu
Hawa wadudu gani hao? Make kule Newala tulikutana na madondola yale makubwa yanayong'ata na mtu nakufa, lakini kwa kuwa tulipata baraka wakaomba makaburini Kutuzuru hawa wadudu gani? Tuweze.
Hawa wadudu ni wadudu ambao wanakaa kwa muda maalum. Kifuko kama hiki utakuta wapo. Kiangazi wote wanahama hawapo.
Wanahama. Ila sijabahatika kujua jina lake
Hawadhuru.
Hata mimi majina yake sijajua.
halisi, lakini ni wadudu ambao wanaruka.
Ndio wanarukaruka.
Utamaduni wetu ni urithi wetu. Watanzania wote na wananchi wa mkoa wa Ruvuma, tuendelee kuthamini vya kwetu, tulinde vya kwetu, kwa sababu vya kwetu ni vya kwetu. Na kama hujui utamaduni wako, hata baba wa taifa aliwahi kusema kwamba nchi isiyo na utamaduni ni sawa na nchi kuwa mfu. Na ndio maana tulivyopata tu uhuru mara ya kwanza ikaundwa Wizara ya Utamaduni. Kwa hiyo hivi vitu lazima tuvienzi, ni tunu kwetu kwa taifa, lakini ni tunu pia kwa wanajamii wote wa mkoa wa Ruvuma na Watanzania wote kwa ujumla. Tupende vya kwetu. Kwa hiyo utamaduni wetu tuuenzi kwa ajili ya kizazi cha sasa na kizazi cha kesho. Tumerithishwa na sisi tuwarithishe wengine.
Mtaka cha uvunguni shati ya iname, na atafutaye hachoki. Nikimkumbuka mwalimu wangu wa historia alipokuwa anafundisha somo linalohusu vita ya Majimaji. Leo hii nimefika eneo ambalo mapigano makali na wakoloni, huku kaburi waliojichimbia wenyewe bila kujua likibaki kumbukizi kichwani mwangu. Hapa ndipo mashujaa wazalendo waliotoa uhai wao kwa ajili ya Tanganyika yao dhidi ya utawala kandamizi wa wakoloni walipolala. Ila ushindi wao utabaki ndani ya mioyo yetu milele na milele. Tuko Songea, eneo lenye kumbukizi iliyoshiba, kumbukizi iliyobeba historia ya vita vya Majimaji ambavyo vilipigana mwaka 1905 mpaka mwaka 1907. Mtazamaji wa ITV, kipindi ni Chetu ni Chetu, na unachotaraji kukiona hapa ni mnara na mnara huu si mnara wa kumbukumbu tu, bali ni kaburi ambalo maaskari ama machifu walinyongwa, lakini mwisho wa siku wakaja kuzikwa hapa. Historia kubwa imefichika, lakini kama ni msomi mzuri toka vitabu vya enzi shule ya msingi mpaka sekondari, tunajua vita vya Majimaji vilianzaje, sababu ni nini na mpaka vikaitwa vita vya Majimaji. Hapa ninaye rafiki yangu, yeye ni mhifadhi mtunza kumbukumbu wa eneo hili, Baltazari. Baltazari, nimefurahi kwanza kuja hapa. Hebu tulishe historia fupi ya eneo hili lote. Nimewaambia watu kwamba huu si mnara tu, si kwamba watu walizikwa sehemu nyingine, bali miili yao na mifupa yao na mafuvu yao yapo kwenye ardhi hii. Niambie.
Hapa tulipo ni sehemu ya kaburi la halaiki, tunaita kaburi la watu wengi, kwa sababu ni kaburi ambalo mashujaa vita wa Majimaji pamoja na maaskari wengine na viongozi wao machifu walizikwa hapa. Lakini historia inatukumbusha kwamba mwaka 1905 hadi 1907 wakoloni walikuwa wametawala maeneo ya Tanganyika. Kwa hiyo wakati wanatawala Tanganyika walikuta kuna utawala wao wa asili hapa Tanganyika. Wakoloni wakaanzisha taratibu zingine kama vile kulimishwa kwa nguvu, kupigwa viboko, kukamatwa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hii vita ya Majimaji asili yake ilianzia kule Nandete, kijiji cha Kipatimu. Kwa hiyo ikasambaa mpaka ikafika huku kusini. Na makumbusho haya yamejengwa mwaka 1980. Na yamejengwa hapa tu kwa sababu ndipo mahala ambapo au mashujaa vita ya Majimaji walinyongwa tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 1906. Walinyongewa mahala ambapo ni nyuma ya ofisi ya mkuu wa mkoa. Kuna mnara umejengwa pale, umejengwa mwaka 2010, lakini ikiwa na maana hata kuhusisha kuleta uhai wa historia na watu kukumbuka madhara ambayo yalitokana na hii vita. Walikuwa kinyongo wanne wanne pale kwenye ule mnara, wanne wanne kwa siku, kwa masaa, kwamba ilipigwa la mgambo siku hiyo kwamba ni siku ya kunyonga, na walikusanywa, walikaa gerezani kwa muda wa takriban miezi mitatu wakisubiri hukumu ya kifo.
Wanne wanne kwa siku ama kwa masaa.
Kwa hiyo baada ya hukumu ya kifo kupasishwa, na wakati huo gavana wa kipindi hicho alikuwa anaitwa Gozen, ikakubalika sasa wanyongwe. Kwa hiyo wakaanza kunyongwa wanne wanne, kwa hiyo siku wanateremshwa. Lilipigwa la mgambo kwamba leo tunanyonga. Kwa hiyo familia ilikuwa ikija pale, baba, mama, watoto wanakuja kushuhudia. Hii yote ilikuwa kuwavunja nguvu wapiganaji kwamba wananyongwa mbele ya hadhara, kwa hiyo hawatapigana tena. Kwa hiyo baada ya kuwa wamenyongwa, lakini wakaletwa huku. Lakini pamoja na kuletwa huku, ili kaburi ilikuwa limechimbwa muda mfupi siku nyingine baadaye kama miezi mitatu kabla ya kunyongwa.
Kabla ya kunyongwa.
Na wale waliochimba kaburi walikuwa ni miongoni mwa wale wafungwa ambao walikuwa wanasubiri hukumu ya kifo. Kwa hiyo walikuwa na baada ya kuwa wamenyongwa kule wakaleta hapa, wanasema kumbe hili kaburi tulijichimbia sisi wenyewe. Kwa hiyo wengine hawakunyongwa siku hiyo, kwa maana ya historia inatuonyesha kwamba walianza kunyongwa tarehe 26. Kwa hiyo tarehe 27 mwezi wa pili wakawa wamenyongwa takriban watu 66 katika hili kaburi. Mtu mmoja tu hakunyongwa ambaye ni Nduna Songea Mbano Ruafu. Kaburi lake tutaliona liko upande wa pili, ambalo na ndio maana hata mji wa Songea umekuwa maarufu kwa kutumia jina lake.
Kwa hiyo haya majina ambayo yako hapa ni majina sahihi ya wote ambao walinyongwa.
Haya ni majina sahihi ya wote ambao walinyongwa, walikuwa na kumbukumbu.
Kulikuwa na kumbukumbu hiyo.
Mtu wa kwanza kunyongwa alikuwa ni Chifu Mputa bin Gwezerapasi Gama. Huyu alikuwa ni Inkosi. Unajua kabila ya Wangoni, mkuu yule kiongozi wao mkubwa anaitwa Inkosi.
Inkose.
Kwa hiyo wasaidizi wake wanaitwa Manduna. Kwa hiyo ndio unakuta kwamba kuna Nduna, kuna Inkosi, lakini pia kuna Jumbe. Kwa hiyo ni utaratibu mzima ambao walikuwa nao kabla wakoloni hawajafika. Kwa hiyo hata wakati wananyongwa, walinyongwa viongozi na wasaidizi wao.
Na hapa kwenye haya majina kuna wanawake ama wote walikuwa ni wanajeshi tu wa kiume?
Hapa kuna mwanamke mmoja ambaye pia ni Nduna, anaitwa Nduna Mkomanile.
Okay.
Huyu Nduna Mkomanile ambaye tunamuona hapo ni mwanamke ambaye huyu alihusika kwa kiasi kubwa sana kuleta dawa kutoka kule Kipatimo akisaidiana na mwenzake anaitwa Kinjara. Kwa hiyo hawa ndio walileta dawa kwa mara ya kwanza hapa Ruvuma, hasa Songea, ikagawiwa kwa machifu wengine wakajaribisha. Na waliijaribisha hii dawa kule Maposeni. Kwa hiyo Chifu Mputa akaamuru kwamba wanajeshi wake waende kuvamia kanisa, wakawakamata masista na mapadri, wakaenda kuvamia kanisa na wakajaribisha kwamba kweli angalau hii dawa imefanya kazi. Na ndio maana hata wakati tunafanya matamasha hapa, tuna siku ya Wangoni ambayo inafanyika kule Maposeni kwa Chifu Mputa Gwezerapasi ambaye ndio ilikuwa makao yake makuu ya uchifu. Kwa hiyo wakati wa tamasha la Majimaji tunakutana hapa, lakini yote ni pamoja na kutaka kuwakumbuka wa mashujaa wa vita ya Majimaji. Tunaweka mashada ya maua hapa, viongozi mbalimbali wanatoa sala zao, ibada, kwa maana ya kwamba madhehebu ya Kikristu, madhehebu ya Kiislamu, wakiomba kwamba vita imekwisha, kilichobaki sasa ni amani, kwamba wanaomba kusitokee vita nyingine tena ya namna hii. Kwa hiyo wanaomba amani, na tunawakumbuka kile ikifika tarehe 27 Februari ni siku ya kumbukizi ya mashujaa vita ya Majimaji, lakini pia na tamasha la utalii wa utamaduni kwa mkoa wa Ruvuma.
Kuna haya majina mengine wameandika raia, raia. Raia wametokeaje kwenye kumbukizi hizi? Je, walikamatwa ama walikuwa na familia ama ilikuwaje raia mpaka wakaibuka hapa?
Wakati wa vita ya Majimaji, wakoloni walianza kuwakamata watu waasi, walikuwa wanaita waasi. Kwa hiyo haijalishi kwamba wewe ni askari, haijalishi kwamba wewe ni familia. Kwa hiyo kama familia yako, kwa mfano Songea Mbano imekamatwa familia yako, na wewe utakamatwa pia, utawekwa gerezani, kwa sababu wewe kwa namna moja au nyingine unashirikiana na huyo mzazi wako. Kwa hiyo utawekwa gerezani usubiri wataamua kufanya nini. Kwa hiyo wakati wa kuhukumiwa, basi na wale raia ambao walikuwepo, lakini na askari pamoja na wajumbe na chifu wao mkuu wakanyongwa kwa pamoja hadharani. Kwa hiyo watu waliitwa, wakakusanyika, wanaangalia kwamba babu, bibi anamshuhudia kijana wake ananyongwa pale.
Kwa linapigwa la mgambo, wanakaa
Wanashushwa wanne wanne, wanashushwa, baadaye wanakuja kuletwa huko. Kwa hiyo mwaka 1980 wakaona makumbusho hayo ndio yamejengwa sasa mwaka 1980. Wakaona kwamba wapajengee mahala hapa ili kuleta ile historia halisi ya kuweza kuwakumbuka wa mashujaa waliopigana vita ya Majimaji. Bahati nzuri sana wakati huo kabla ya mwaka 80 wenyeji waliokuwa wamebaki masalia ya hao mababu waliopigana vita ya Majimaji walikuwa wanafanya matambiko yao, wanakuja kutoa sadaka kwenye hili kaburi, lakini na kaburi lile la Songea Mbano. Kwa hiyo sasa huo utamaduni wao walikuwa wakiufanya wakuja kuwakumbuka, kutembelea makaburi kama vile ambavyo jamii nyingi zinafanya kiutamaduni mpaka sasa, unaenda kufagilia makaburi.
Mpaka sasa hivi ya.
Kwa hiyo wao nao walikuwa wakikuja kufagilia makaburi, lakini wakawa wanakuja pia kufanya na matambiko.
Na ndio maana kwamba hata wakati wa tamasha kunakuwa na siku moja kabla ya tarehe 27, tarehe 26 usiku wanafanya matambiko ya kuomba mizimu kwenye eneo hili, kwamba madhara yaliyotokea wakati wa vita Majimaji yasije akawapata tena, kwamba sasa wanaomba amani na wanaomba kuendeleza mkoa wa Ruvuma, lakini pia kuendeleza mila na desturi za mkoa wa Ruvuma.
Kwenye eneo hili. Mtazamaji wa ITV, kama ulipitia umri wa utoto, kuna ule wimbo unasema mchimba kisima, mchimba kisima kaingia mwenyewe. Yawezekana ulikuwa unaimba kwa sauti yako ama kwa tuni yako. Kwa maelezo ya Baltazari hapa kwamba kabla ya hawa askari na mashujaa wa kumbukumbu ya vita vya Majimaji kunyongwa na kuja kuwekwa hapa, waliambiwa miezi miwili ama mmoja kabla ama siku kadhaa kwamba hebu nendeni mkachimbe eneo kubwa, shimo kubwa. Walikuwa wanachimba, masikini ya Rabi hawakujua kwamba pale ndipo miili yao, mifupa yao na ngozi zao hata na mafuvu yao yatakuja kulala. Kwa hiyo wamelala hapa, wapo hapa chini, tutaendelea kuwaenzi, tutaendelea kuwakumbuka. Umesema lile kaburi kule ni la nani? Unaweza kuzungumza tukiwa hapa hapa?
Ni sahihi kabisa. Lile kaburi kama unaona katika orodha ya watu walionyongwa hapa ni watu 66.
Ndio.
Nasema walionyongwa zaidi ya watu 67. Lile kaburi ni la Nduna ambaye alikuwa ni msaidizi mkuu jemedali wa Chifu Mputa Gama Bozalapasi. Yeye baada ya kuwa wenzake wote wamekamatwa na kunyongwa, yeye kama tulivyoona kule pango la Chandamali ndio ilikuwa makazi yake maalum, alikuwa anaishi kule.
Kule ambapo tuli nini?
Kwa hiyo mara nyingi ilikuwa si rahisi kuonekana. Kwa hiyo baada ya kuwa wapiganaji wenzake wamekamatwa, yeye akajisalimisha.
Baada hapa kufukiwa.
Baada ya kuwa kabla hawajafukiwa, baada ya kuwa wameshakamatwa wote, akajisalimisha nao wakawa wamemweka mbaroni.
Kabla hapa.
Sasa wakamnyonga, wakawanyonga wote hawa 66, yeye akabakishwa, wakiwa na maana kwamba kwa sababu yeye alikuwa na mbinu nyingi za kivita, alafu alikuwa na mambo ya tamaduni hizi kwamba hata waonekane, unaweza ukaona tu mtu amepotea, wakaona huyu mtu atatufaa sana katika uongozi.
Sita.
Wakamwomba kwamba awashirikiane nao kuongoza Wangoni waliobaki. Akasema watoto wangu, kwa mfano unaona kina Mbano wako hapa, watoto wangu, kwa sababu hata mtoto wake wa kuzaa alinyongwa, wawili walinyongwa. Akaona kwamba watoto wangu wameshanyongwa, askari wangu wamenyongwa, mimi sina sababu ya kuendelea kubaki, na mimi mniue. Kwa hiyo akakaa siku tatu bila kula, wakimuomba, lakini yeye akiwa akiendelea kukataa. Siku ya tatu baadaye ndiye akaamriwa kunyongwa, lakini alivyonyongwa hakuzikwa katika ile kaburi kwa sababu tayari walishazika hapa na kufukia. Na wakati wanazika hapa sio kwamba walikuwa wanawafukia kwa utaratibu, walikuwa wanawatupa tu, wanarundika tu, alafu wanafukia, wanarundika, wanafukia. Kwa hiyo walivyomaliza kunyonga, basi wakajiridhisha kwamba wote wamefukiwa hapa, wakaenda kumweka Songea pale upande wa pili, kaburi lile la pale. Na hilo kaburi lina historia nyingine pia kwamba inasadikika kwamba baada ya kuwa wamemnyonga hakufa. Wakaona huyu mtu kweli alikuwa ni mtu wa ajabu, wakampiga risasi. Kwa simulizi zilizopo akapigwa risasi, wakamfukia. Lakini baada ya kuwa amefukiwa bado hawakuamini, wakaona kwamba huyu labda anaweza kufufuka. Wakafukua kaburi, wakamkata kichwa. Kwa hiyo kichwa chake kikaweka kwenye sanduku maalum kwa wale, kwa sababu katika gereza kulikuwa bado na wafungwa wengine wanyokosa mambo mbalimbali, wakakisafisha wakaweka kwenye sanduku, baadaye kikasafirishwa kwenda Ujerumani. Mpaka tunavyoongea sasa hivi kuna mazungumzo yanaendelea baina ya familia, lakini hasa serikali ya mkoa, lakini na serikali ya Tanzania, waone namna gani wataweza kurejesha miili ya binadamu ama vitu ambavyo hao Wajerumani wa kikoloni walipola viweze kurejea katika maeneo ambayo vimetoka. Kwa sababu hata Ufaransa tunaona sasa hivi na nchi zingine za Ulaya wanaanza kurejesha vitu ambavyo walivichukua wakati wa ukoloni, iwe miili lakini iwe na vitu halisi vya kitamaduni.
Ni kweli. Msha kufanya utafiti kidogo mkachimba hapa ili kugundua kwamba kuna mifupa kweli na masalia?
Hapa kwa miaka ya nyuma, kwa uongozi ambao ulikuwepo wa mkoa ulijitahidi, ndio maana hata utaangalia hili kaburi upande wa kulia kama limelala kidogo hapa, kama limekatika hapa, ni tofauti na kwingine. Kwa hiyo walichimba kwa upande wa kule chini kutaka kujihakikishia kama kuna mifupa.
Mifupa kweli.
Baada ya kugundua kuna mifupa, basi wakarejesha. Ndio maana unaona baada ya kurejesha udongo lazima uzame. Kwa hiyo ndio maana kwamba umelala upande hiki kipande hiki chote kimetitia, unaona kuanzia pale yeah.
Yani hapa kumetitia huko. Tofauti na huku yes, kwa Kwa hiyo hapa walimega hapa.
Huku kote kuko sawa. Kwa hiyo ni hiki kipande walimega kwamba baada ya kugundua kuna masalia wakafukia, wakasema basi hapa ndio mahala sahihi ambako hii miili ya watu 66 iko hapa. Sasa kwenye lile kaburi la Songea Mbano kulikuwa na kichwa hamna, lakini kuna mti ambao ulikuwa ndio kielelezo cha kuonyesha kwamba huyu mtu amezikwa hapa.
Kichwa hamna pale. Hebu twende kwanza. Kwa hiyo mti.
Kuna mti
Huu mti hapa ndio ulisema una
huu mti ilikuwa ndio kielelezo peke yake cha kuonyesha kwamba huyu Nduna Songea Mbano amezikwa wapi. Na wakati wanamzika, wakati huo ilikuwa ni poli kabisa. Hii miti yote ni miti ya hivi karibuni, miaka 1980, lakini huu mti una zaidi ya miaka 120 sasa.
hiki kijiti hiki.
Hiki kijiti, huu mti ni mgumu sana, unaitwa kwa jina la Kiswahili mkulajembe, lakini kwa jina la kisayansi ni Dicrocoelium senae.
Mkula jembe.
Ni miti ambayo inapatikana katika uoto wa asili,
Na jina la Kingoni Chikunguti.
jina la kingoni inaitwa chikunguti. Na huu mti upo hapa kwa sababu wakati wanaweka ili kaburi anazikwa hapa Songea Mbano, huu mti ulikuwepo. Kwa hiyo ndio ilikuwa kielelezo pekee cha kuonyesha kwamba Songea Mbano amezikwa wapi, tofauti na ile kaburi la watu wengi ambalo watu walikuwepo pale wakazikwa pale. Kwa hiyo
Tena kweli, kwa sababu miti yote hii ni aina moja, lakini uko peke yake tofauti.
huko peke yake, yeah.
Afya mkongo una miaka 100 na
Una miaka 120 kwa sasa, kwa sababu wakati anazikwa 1906, sasa hivi tangu vita ya Majimaji imemalizika ni miaka 1115. Kwa hiyo kama 115 tuseme basi ulikuwa na miaka 5, lakini hiyo miaka 5 nimesema tu kidogo, kwa sababu inaweza kuwa na zaidi ya miaka 200 huu, kwa sababu hapo ulipo mimi nimekuja mwaka 2011, huu mti sijaona umeongezeka, huko hivi.
Ulikuwa hivi hivi. Mtazamaji wa ITV, chetu ni chetu, kitabaki kuwa chetu, kama alivyosema Baltazari wa Tanzania wakina ukoo wa Chifu Mbano msaidizi Nduna Songea, bado wako kilio chao, wanahitaji fuvu la mwenzao, fuvu la ndugu yao, fuvu la mpambanaji wao, fuvu la kijana wao kipindi hicho akiwa na nguvu kweli kweli, lirejeshwe. Na nimesema serikali yetu ni sikivu kwa kutumia diplomasia kama alivyosema Baltazari, na bahati nzuri wapo wale ambao wana vinasaba sawa sawa na fuvu ambao liko huko. Mwisho wa siku tunaamini chetu ni chetu kitakuwa kipindi ambacho kimeshawishi kwa asilimia kubwa kurejeshwa kwa fuvu la ndugu yetu Kamanda Nduna Songea Mbano, ambaye mwili uko hapa lakini kichwa hakiko hapa. Tutaweka kambi ama tumeweka kambi kwenye makumbusho haya ya vita ama kumbukizi ya vita vya Majimaji. Tutajua kila kitu ambacho kiko hapa. Lengo, nia, madhumuni ni kukulisha hata wewe mwana Ruvuma ambaye uko hujui chochote kuhusiana na mkoa wako, hujui chochote zaidi ya kusoma kwenye vitabu kwamba vipo vinavyoonekana vipo hapa Songea mjini. Naitwa Sande Temba. Mansuri Abdalla Hussein yuko kwenye upande wa picha, Shaban Ali Mwanga yuko upande wa sauti. Tunaweka kambi hapa mpaka kieleweke. Twende.
Hapa tulipo ni mahala ambapo walinyongwa mashujaa wa vita ya Majimaji. Mashujaa hawa kabla ya kunyongwa walikuwa wametunzwa gerezani, gereza ambalo sasa ndio gereza la mkoa, lakini lile gereza la awali lilikuwa ni gereza tu limezungushiwa miti. Kwa hiyo walikuwa wamehifadhiwa pale wakiwa na wengine ambao walikuwa na makosa mbalimbali wamekosa huko kutoka kwa machifu. Kumbuka machifu walikuwa na nguvu sana kipindi hicho. Kwa hiyo kama mkorofi katika jamii alikuwa akichukuliwa tu anapelekwa gerezani, ili kwamba kumuondoa kwa sababu ni mkorofi. Kwa hiyo wakati wa vita Majimaji umepamba moto mwaka 1905, walikusanywa wote wale viongozi wa machifu na machifu wao wakawekwa kwenye gereza. Sasa baada ya kuwa hukumu imepitishwa, wakati huo gavana wa kipindi hicho alikuwa anaitwa Gozen. Baada ya kupitisha hukumu yake kule Ujerumani, wakaanza kunyongwa, na walikuwa wakinyongwa hapa wanne wanne, kama kamba zinavyojionyesha. Kwa hiyo wanatundikwa wanne, lakini pale chini kulikuwa na kiubao kimewekwa tu kama mtu anasimama. Baadaye wanakitengua, ukitenguliwa ule kibao basi kamba inaning'inia, unakufa. Lakini wakati huo watu wote wamekusanyika hapa kuja kushuhudia ili tukio. Lilikuwa ni tukio la kikatili na kiuonevu, kwa sababu walikuwa wanaona kwamba wasipofanya hivyo hao watu wengine hawataogopa kuendelea kuwapinga wakoloni wa Kijerumani. Lakini pamoja na kwamba walikuwa wanawanyonga hadharani, hii vita haikuisha mwaka 1906 kwa sababu walinyongwa tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 1906. Hii vita iliendelea mpaka 1907 mwezi Agosti. Kwa hiyo utaona kwamba baada ya kuwa wamenyongwa wote, lakini bado vita iliendelea kwa wale watu ambao walibaki, ambao walikuwa bado wako porini wakipigana kuwapinga hawa wakoloni wa Kijerumani. Kwa hiyo ikifika tarehe 27, siku ambayo tunakumbuka hawa viongozi, tunakutanika hapa. Hii ngao ni sawa sana ngao ya mkoa wa Ruvuma. Ngao ya mkoa wa Ruvuma kuna mazao. Kuna mazao, lakini sasa katika vita sisi tukaona kwamba lazima tuweke silaha, kwamba kuna mwenge unamulika nchi nzima kuleta amani, huo mwenge. Lakini kuna shoka ambalo tunaliona hapo, inaitwa kinjenje kwa lugha ya Kingoni, kinjenje ni silaha ambayo ilitumika wakati wa vita ya Majimaji. Lakini kuna hiki kirungu kinaitwa chibonga. Hii rungu imetengenezwa kutokana na ule mti mgumu ambao tumeona pale unaitwa chikunguti. Kwa sababu ni mti mgumu, hii rungu ikikupiga kichwani ilikuwa ikiaminika kwamba huwezi kupona. Kwa hiyo waliitumia wakati wa vita ya Majimaji, wakati wakipambana na hawa wakoloni wa Kijerumani. Lakini pia kuna mkuki. Mkuki tunaona huko pale, walikuwa na mkuki mrefu na mfupi. Huu hapa tumeonyesha ni mkuki mrefu, kwa sababu mkuki mrefu unampiga adui kwa mbali, lakini mkuki mfupi unampiga adui kwa karibu. Kuna ngao. Hiyo ngao wakati mpiganaji anapigana, basi anakuwa na ameshika ngao na mkuki wake anamchoma adui. Kwa hiyo vifaa hivi vyote kwa pamoja na hiyo dhana ya Majimaji, wapiganaji wa vita Majimaji waliweza kupigana kwa umoja na kwa nguvu, wakiamini kwamba watawashinda hawa Wajerumani. Na wakati wana unyongo hawa watu, alikuwepo padri moja kutoka Kigonsera, akasema kwamba hiki kitu kinachofanyika hapa si cha ubinadamu. Kwa hiyo kwa sababu hawa watu hawana makosa, wananyongwa, basi wabatizwe. Kama watakubali kubatizwa, basi watakuwa wameenda kumuona Mungu wao wakiwa na amani. Lakini kuna watu ambao walikuwa na dini zao za asili, hawakutaka kukubali kisicho cha kwao, hawakutaka kubatizwa, wakabaki na majina yao asili, akiwemo Nduna Songea Mbano Rwafu na wengine ambao hawakuweza kubatizwa.
Rabbi salama o salama, Rabbi salama o salama, Ya Rabbi salama o salama, Ya Rabbi salama o salama.
Ya Rabi salama, tumboni kwa mama, ya Rabi salama. Laiti kama mashujaa hawa wangejua kuwa uzao wao utakuja kuishia hapa baada ya mateso makubwa toka kwa askari wa kikoloni, wangeomba kubaki tumboni kwa mama zao, maana ni salama zaidi kuliko hapa. Shusha kikombe cha togwa, nawa mikono, ule chakula cha Wangoni, huku tukitabasamu kwa maisha ya uzalendo ya mababu zetu.
Mola tujalie yale yalokuwa salama, yale yalokuwa salama. Dunia masile sile, ukibeba unazama, sigunia la mchele ni tani la vyuma vyuma. Ya Rabbi salama o salama, Ya Rabbi salama o salama, Ya Rabbi salama o salama, Ya Rabbi salama o salama.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.